Sasa hii ndio view yetu ya kitambaa cha mbele na cha nyuma ikiwa haina mikono. Kwa hiyo kituo kinachofuata ni kuweka mikono. Kwa hiyo kama tunaweka mikono tutaifanya hivi namna hii. Sasa hivi ndio tunaenda kuweka mikono. Kumbuka mikono tushaiandaa. Kwa hiyo mikono yetu hii hapa ambayo ndio hii. Sasa ukiangalia hii bracket lazima zikae kwenye kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo ukiweka hivi unaona kabisa inagoma. Hiyo sio ya hapo. Brackets lazima zikae kwenye kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo ukiweka hii unaona kabisa hii imekaa kwenye kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo hii ni ya hapo. Kwa hiyo unaunganisha hapa. Kwa hiyo hapa unaunganisha mikono yako hapa bila kufeli chochote. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunaweka mikono yetu. Naweka pia hapa. Kwa hiyo hivi ndo unaweka mkono wako wa pili. Unazingatia tu uzi unanyoka vizuri ili usichengane kwenye kwapa. Sasa niliona comment moja mtu anauliza namna gani ya kupima kwapa. Ujue kwapa linategemea na bega, shape ya bega na kifua. Kwa hiyo unaposema kwapa unaipimaje, kwapa tunaishape kutokana na hivyo vitu, bega na kifua cha mteja wako. Kwa hiyo kama mlifuatilia vizuri ambapo tulikuwa tunakata, unaweza ukaona namna gani tulishuka kwapa, tukashape kwa hapa, unaweza ukaona kabisa namna gani ilikuja kutokana na kifua ambacho kilipatikana pale kwa mteja. Kwa hiyo wewe ambaye uliuliza kwapa tunapimaje, nenda ukaangalia wakati tunakata ni namna gani tulishape ile kwapa. Kwa hiyo kwapa hatupimi. Sawa eh? Kwa hiyo tukishamaliza hapo tunaenda kwenye overlock, tunapiga overlock. Tukimaliza hapo tunafanya inavyowezekana sasa. Yako finishing yako nzuri sehemu za kwapa na sehemu zote ambazo inatakiwa ziwe na finishing. Unakuja sasa ni kuunga. Unakumbuka tuliweka alama kwenye 7.5 mpaka kwenye 7.5 na inchi 2.5 hapa. Kwa hiyo hizi alama zako ndo unazo ishi nazo, unaanzia hapo kushona. Kama unanifuatilia ninapokuwa nakata nguo, huwa naongeza nusu inchi tu. Kwa hiyo ninapokuwa nashona nakuwa naacha nusu inchi tu, kwa sababu ndicho nilichokiongeza. Ila kama unaongeza zaidi ya hiyo nusu inchi, kila sehemu unatakiwa kupima. Ukifika kwenye kifua unapima, ukifika kwenye tumbo unapima, ukifika kwenye hips unapima. Ila kwa sababu mimi naongeza nusu inchi tu sipimi. Kwa hiyo nakuwa natoa hizo nusu inchi nusu inchi. Kwa hiyo tunaacha mipasuo inchi 11. Inchi 11 hizo mipasuo.
Alafu pia na huku tunaacha inchi 11 hizo. Kwa hiyo ukishamaliza kuunga hapo, unatengeneza mipasuo yako hivi sasa. Kumbuka kaftani hii nimetengeneza ni ndefu, sasa ndefu lazima na mpasuo iwe mirefu. Kwa hiyo utakunja hapa, na kuna kaftani ambazo tunaziwekea details mpaka huku chini na huku. Tukifika kule mtaona tu tutatengeneza kaftani nzuri ambazo ziko detailed. Kaftani ambazo unatamani kuiona kwa ndani. Kwa hiyo kwa wale ambao ni beginners, ndio maana tumeanza na hizi mafunzo za kawaida ili ukutu unazoea kushona hizi za kawaida, ili tunapoingia zile pro unakuwa unaenda na sisi kabisa. Tunapoingia zile pro tunakuwa tumwachi mtu, tunaenda moja kwa moja. Kwa hiyo ingekuwa ni pro hizi mpasuo tusingetengeneza hivi, wewe ungeona. Kwa hiyo kaa na sisi tafadhali, unaweza ka subscribe hapo, ka like, ka comment. Comment zako ni muhimu sana kwa sababu zinatujenga au zinaendelea kukupa wewe unayeangalia kilicho bora. Kwa hiyo jitahidi sana unapoangalia, unapotatizwa na jambo, una comment hapo chini, tutaiona, tutakujibu, au next video inayokuja utaona kabisa tumefanyia kazi kile ulicho comment hapo. Kwa hiyo comment yako ni muhimu sana. Like, kushare, waambie marafiki wengi wa subscribe hapo wapate maujuzi. Unajua sasa hivi Tanzania imekuwa ya kujiajiri. Kwa hiyo usipojiajiri wewe unasubiri tu kuajiriwa, ndugu yangu, inakuwa sio mchongo. Jiajiri hapo. Kaftani yetu hii hapa inaelekea mwisho kabisa. Tumeitengeneza vizuri kabisa, unaweza kaona. Na hizi ni kaftani ndefu, kwa hiyo mpasuo yake lazima iwe mirefu. Naelewa hiyo hiyo hapo. Kwa hiyo mpasuo ni inchi 1.5 hapo. Inchi 1.5 hapo. Kuja mwenyewe. Inchi 1.5. Kwa hiyo unakunja hapo. Inchi 1.5 ya kwako hapo. Kwa hiyo zingatia huku unakunja kidogo hivi isichungulie chungulie hapo. Kwa hiyo ukishamaliza hapa unalinganisha vizuri kabisa hapa, unaweka alama hapa ili isizidiane. Kwa hiyo linganisha na huku pia, unaweka alama hapa isizidiane. Kunja kidogo hapa, unakaingiza kidogo kwa ndani.
Na kama umenifuatilia vizuri unaweza kuona uzi nilikuwa naanzia hapa ulipoishia naishia hapa unapoishia uzi. Kwa hiyo usije ukaanzia huko mwanzoni kabisa hapo kaishia huko, inakuwa na finishing mbaya. Kwa hiyo uzi unaanzia hapa unaishia hapa. Ukiangalia sehemu zote nimefanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kujifunza kitu hapa pia, umeona? Yeah. Kwa hiyo kinachofuata tunakuja kuweka hizi curve. Curve zetu tushaziandaa kabisa mwanzoni, mnakumbuka tulivyoanza kule mwanzoni kabisa. Kwa hiyo unaziweka hivi. Unaiweka hapa curve, angalia nakaa hivi. Kwa hiyo unashona hivi. Hii nafasi uliyoiacha ndio unakuja unaishona hapa na huku unashona mwishoni, unakuja unakutanisha katikati. Kafu yako inakuwa iko tayari. Sasa hizi ni kafu kama nilivyowaambia, hizi ndo tunaziweka kwenye mkono kama hivi. Kwa hiyo unashona kidogo hapa, alafu unaacha unashona tena mwanzoni. Angalia kwa makini hapa. Sisi katengeneza kafu, mteja wako anaona kama unaipiga piga tu, hapana. Kwa hiyo hizi kafu nazifanya namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa ndo nachotakiwa kufanya hiki ninachokifanya hapa. Baba. Kushona hapo, mnakumbuka mwanzoni niliwaambia hii interval ambayo nimeweka hapa, hii interval hapa. Kwa nini nimeanzia huku mwanzoni nisingeanzia hapa? Sasa huu zinakuja kushikisha hapa, ndo huu inatengeneza ile nusu inchi, ile interval zetu ya uzi ambao nimetumia huku kwenye bracket, huku kwenye mfuko na hapa. Kwa hiyo uzi inatakiwa uwe the same, yani uzi, interval ya uzi iwe sawa kwenye bracket, pale mgongoni, kwenye mfuko na hapa kwenye mikono. Kwa hiyo unapoanzia uzi hapa, hakikisha sehemu zote umeweka uzi sawa. Kwa hiyo shati lako au kaftani yako inakuwa iko very classic. Sio unashona uzi haujulikani wewe ulikuwa na interval ya uzi kiasi gani, yani unakuwa uko nje kabisa ya miko yetu ya ushonaji. Kwa hiyo hii interval nayoenda nayo hapa ndio interval ambayo nimeifanya sehemu zote, kama umenifuatilia vizuri. Kwa hiyo na wewe nakusihi unapokuja kushona kaftani yako kama hii, unapoiweka kaftani yako kama hii, jitahidi sana kuzingatia vitu vidogo vidogo kama hivyo, ndio huwa vinaleta marks kwenye ushonaji. Ni vidogo ukiviangalia, lakini kwetu sisi mafundi ni vikubwa sana. Nikiona shati la mtu ameshona, alafu nikaanza kukagua sehemu muhimu kama hizo, nikaona yani uzi umeshona shona tu, intervals hazijulikani, yani ulikuwa unaenda uzi kiasi gani. Najua kabisa hapa hapo ambaye ameshona ni mwanafunzi. Kwa hiyo sasa ndo hiki nilichokuwa nakimaanisha. Unaweza ukaona nilichokifanya hapa, umeona vitu vinakuwa vimelingana kabisa namna hii. Kafu inakuwa imependeza namna hii, unaona kabisa finishing inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo mtu mwingine anasema nikienda kunyosha sijui finishing itakuwa ukienda kunyosha ni finishing ya pale, lakini pia hapa lazima uwe na finishing yako nzuri. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tunakuja tunamalizia kuweka kafu ya mkono wa pili. Kama hujaelewa angalia pia kwa makini hapa kwenye mkono wa pili hapa tunapoenda kuweka. Kama nilivyowaambia mwanzo, tunaanzia mwanzoni kabisa hapa. Unashona kidogo, unakuja unamalizia huku mwishoni kidogo, afu ndo unamalizia katikati. Hii yote ni kuzuia isije kapitiza, kwa sababu cherehani sometimes inavuta.
Sasa kama cherehani imekuvutia, unaweza kukuta kafu imekuwa kubwa au mkono umekuwa mkubwa. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ndio hichi ninachokifanya mimi hapa. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, kinachofuata ndo hichi kitu. Na tukishamaliza hapa, na huo ndo unakuwa mwisho wa kushona kaftani yetu. Tutakuja kuiona baadaye tukishaimaliza kuinyosha. Tutaona, tutakwambia matumizi ya hii kaftani, namna gani inavaliwa, namna gani inatakiwa kuwa. Tutakufundisha tips namna gani, kitambaa gani ukate ukiwa unataka kushona kaftani kama hii, upitie njia gani. Unajua kuna vitambaa pia vingine vina faint, yani vina pauka fulani hivi. Kwa hiyo mteja wako lazima unamwambia ukweli kwamba kitambaa hiki ambacho unataka tushone hii kaftani yako ni kibovu au ni kizuri. Ili utengeneze brand yako pia lazima uwe mkweli kwa wateja wako. Sasa unapokuwa mkweli kwa wateja wako, kwanza kuanzia materials, natakiwa ulijue hilo, yaani unatakiwa ujue namna gani haya material yanakuwa ukiyafua. Kama sio ya kufua kwa mkono, unamwambia mteja wako bana, hii nguo upaswi kuifua kwa mkono, unapaswa kuifua dry cleaner. Kama ni ya kufua kwa mkono pia natakiwa kumwambia mteja wako hivyo. Kwa hiyo hizi zote tutaenda kuwaonyesha na kuwaambia kwamba hizi materials ni nzuri. Mwambie mteja wako afanye chochote anachoweza na haitapauka. Au hizi materials zinatoa vinyuzinyuzi. Mwambie mteja wako ajue namna gani anaweza akaepukana na hilo swala. Kwa ukishamaliza hapo, tunakuwa tumefika tamati kwa leo kwenye kushona hii kaftani yetu. Tumemaliza kwenye mkono na umeenda na sisi hatua kwa hatua. Kinachofuata sasa ni kunyosha hii kaftani yetu ili sasa tukuelekeze namna gani tunaweza ukaivaa. Asante, ulikuwa nami Imani Amos, CEO wa Imani Casual aka fundi ni moja tu.